Tumepata mgeni na tumemsikiliza maneno mazuri aliyoyasema. Niruhusuni nimpe Mchungaji Msigwa shukrani za wananchi wa Ughandi na shukrani za wananchi wa Singida kwa kuja kutusaidia, kuja kutuunga mkono. Amefanya vizuri sana. Amekuja kwa gharama zake, hajalipiwa mafuta, hajalipiwa posho. Amekuja kwa sababu anafahamu hii kazi kubwa ya kuelimisha nchi inahitaji kujitolea. Kwa Mchungaji Msigwa nakushukuru sana kwa kujitolea kuja na kwa kutufundisha umuhimu wa kujitolea.
Ameteua wakuu wa mikoa, rais ameteua wakuu wa wilaya, rais ameteua wakurugenzi, rais anateua, rais anateua, anateua. Lakini kwa bahati mbaya au tabu mnayokuwa nayo, ule mfumo wa kuchagua ambao wananchi mnapanga foleni na mfumo wa kuteua una nguvu zaidi mfumo wa rais kuliko nyinyi mliowachagua. Nasema uongo kweli? Nasema uongo kweli? Hivi kwenye kitongoji chenu, ili mnielewe nachosema, mwenyekiti wa kitongoji na mtendaji wa kitongoji, nani ana nguvu? Ongeeni, mimi siongee Kiingereza hapa. Nani ana nguvu, mwenyekiti na mtendaji? Mtendaji ameajiriwa na mkurugenzi. Mkurugenzi kateuliwa na nani? Mkurugenzi. Kitongoji, wana kitongoji nyinyi mkitaka kumtoa mtendaji wa kitongoji, kama mkurugenzi hataki, mnaweza kumtoa? Hapo haitoshi. Twende mbele kidogo. Mtendaji wa kata na diwani, nani anatunza hela? Bora muongee, naongea Kiingereza hapa. Haya yanahitaji digrii haya. Nani anatunza hela? Nani ana nguvu? Mlimchagua je mtendaji wa kata? Kwa hiyo kuanzia kwenye kitongoji, mwenyekiti, mtendaji wa kitongoji hamjamchagua, lakini ana nguvu dhidi yenu. Unakuja kwenye kata, mtendaji wa kata hamjamchagua, ameteuliwa na nani? Ameletwa na nani? Ajira ameipata kutoka kwa nani? Ana nguvu dhidi yenu. Sasa nije juu kidogo. Diwani, mbunge na mkuu wa wilaya, huwa mnamwogopa nani? Mbona hamsemi vizuri? Mbunge na mkuu wa wilaya mnamwogopa nani? Mkuu wa wilaya mnamchagua nyinyi? Ametoka wapi? Ametoka Iringa kwetu, kwa anakuja hapa anasema mimi ndio nimekuja hapa, ndio msimamizi wa ulinzi na amani. Hawajui mnakula nini. Mwingine katoka Pemba huko anakuja na mapolisi hapa na ma-OCD, mnaanza kuogopa. Mnamwogopa nani? Ametoka wapi? Mbunge na mkuu wa wilaya nani alichaguliwa na nyinyi? Lakini mnamwogopa nani? Kwa sababu anakuja na mapolisi na virungu, usalama wa taifa na mgambo, mnamwogopa. Kateuliwa na nani? Niende juu zaidi. Ukienda kwenye halmashauri yenu, mwenyekiti wa halmashauri na mkurugenzi, pesa zinakaa kwa nani? Pesa zinakaa kwa nani? Mkurugenzi kama hamriziki naye, mna uwezo wa kumtoa nyinyi? Si mpaka rais amue. Hawa madiwani wenu wote hawa wapige kelele, wajigaragaze, walale, wakitaka kumtoa mkurugenzi. Kama rais hajaamua, mkurugenzi hatoki. Kodi wanawatoza nyinyi, wanalazimisha mtoe kodi, mnapeleka halmashauri. Mbunge mliyemchagua watetee hana uwezo, kwa sababu mkurugenzi anapata amri kutoka kwa rais. Hiyo ni akili matope. Huu ni mfumo kandamizi, ni mfumo wa kikoloni, na ndiyo maana huwa mnasikia maelekezo kutoka juu, maagizo kutoka juu. OCD akikukamata hapa akapewa maelekezo na rais kwenda kwa IGP, yakashuka, OCD anaweza kukuachia? Na ndio maana Magufuli tulipokuwa tunafungwa Alikuwa anasema hizo kesi hamtashinda, anatoa maelekezo. Hii ni katiba ya hovyo inayokandamiza wananchi. Nyinyi hamna uwezo wa kusimamia kodi zenu, kwa sababu anayekuja kusimamia anatoka mbali, anaamua anavyofanya. Mfumo wa kodi ni wa uonezi, vipato vinatofautiana. Maeneo mengine yana vipato vikubwa zaidi kuliko sehemu nyingine, lakini mfumo huu, wale ambao wanachimba dhahabu, sisi tunaolima nyanya na tuna miti, tunalima mahindi kwa wingi, na nyinyi ambao mazingira yenu yana ukame, kodi inafanana. Ndio maana tunakuja kwenu mtuunge mkono, tukatae mfumo uliopo. Ni mfumo wa kikandamizaji.